Tarehe 30 ya mwezi huu wa 12 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa tutakwenda kushuhudia mtanange kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, na huo ndio utakuwa mchezo wao wa kwenda kufungia mwaka 2022. Na ukikutana na Simba Sports Club, ukizungumza nao kuhusiana na maandalizi, wanakuambia wamejiandaa vizuri. Lakini leo niko hapa na nahodha wa Tanzania Prisons Benjamin Asukile aweze kutuambia maandalizi yao kwa upande wa wachezaji yako vipi. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Reverend Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, usafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini pia K4 Security, mabingwa ulinzi bora ambao pia una uhakika zaidi. Benjamin Asukile, kwema?
Kwema kabisa.
Kitambo hatujaonana baba.
Kitambo sana. Nilikumisi na wenyewe sio mchezo yani. Yaani nimefurahi sana.
Mimi pia nimefurahi leo kukuona.
Yaani mimi ndo zaidi ya wewe yani. Kwa sababu kwanza umenichanganya, sijazoea kuona nywele ziko hivyo. Yani. Sasa leo sijazoea kuona ile nywele nyeupe nyeupe kama mzee vile, kumbe kabinti.
Umezoea nywele za aina gani?
Kwa hiyo yani nashukuru kwa sababu muda mrefu tulikuwa tunaongea tu mtandaoni, tunasalimiana, tunapiga story nini.
Sawa. Hivi ukiniona
Lakini ni muda kweli hatujaonana. Leo nimefurahi sana nimekuona.
hivi ulivyoniona kwanza, cha kwanza umekumbuka nini?
Nimekumbuka ile kule Sumbawanga kule. Ile ndio kitu cha kwanza nilikumbuka. Nikakukimbia, lakini nilikukimbia baada ya mechi.
Baada ya mechi. Benjamin Asukile.
Nakwambia tulia, nikachukua hizi goli, lakini sasa hii, lakini ndio nakwambia sasa hii inayofuata wala usijali.
Nikachukua mizigo yangu, na mimi nikaukazia.
Yaani si ukimbii. Siwezi kukimbia, nisikimbii. Naenda kujibu.
Utanijibu. Mmemsikia?
Nitakujibu kwa swali lolote. Nimeshakwambia kwamba baada ya mechi, nasisitiza tena, baada ya mechi nitafute au nitakutafuta. Sawa.
Asukile umejipanga?
Na nimejipanga kweli.
Yaani hii inaonyesha kwamba Tanzania Prisons mmejipanga vilivyo mechi dhidi ya Simba.
Unajua kwanza mimi cha kwanza mimi napenda kujiamini. Ndio kitu cha kwanza. Kwanza sifa ya kwanza ya mwanaume ni kujiamini. Unaona, kwa maana yake sisi tunajiamini, au sio? Sifa ya mwanaume wa kwanza ni kujiamini. Kwa sisi tunajiamini kwa tunaenda kucheza. Tunajua tunaenda kucheza na timu ya aina gani. Simba sio timu ya kuichukulia poa hata kidogo.
Sasa
Sio timu ya kuichukulia poa hata kidogo, kwa sababu ina makocha wazawa, makocha ambao wanajua ligi ya Tanzania. Unaona, ni makocha ambao wana ushindani na wote wale wamecheza mpira. Ina wachezaji experience wazuri wa kimataifa, lakini sisi tuna wachezaji wa Tanzania wanaojua mpira.
acha bwana, wao wanao wa kimataifa wanaojua mpira na nyinyi mnao wa Kitanzania.
Wa Kitanzania wanaojua mpira. Wanaojua vizuri sana. Wanaojua mpira wote wa kila aina. Wanajua mpira wa kistaarabu, kila aina ya mpira. Unaona? Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa tumejiandaa vizuri na nina imani Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuamka salama tukiwa wenye afya njema, kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu anachopanga binadamu hawezi kukipangua, lakini wewe unapanga hiki na yeye anakupangia hiki. Kwa hiyo tuna imani sisi tunataka tuwafurahishe wapenzi wetu wa Tanzania Prison walipo popote, waumalize mwaka vizuri kama vile walivyosherehekea Krismasi vizuri, kwa sababu Krismasi hii walisherehekea vizuri sana. Mashabiki wetu popote pale walipo Tanzania nzima walisherehekea vizuri kweli. Sasa tunataka hata huu mwaka mpya wausherehekee vizuri na waumalize vizuri, wauanze vizuri kwa amani na upendo na bashasha na vitambi vikiwatoka, kwa sababu wakiwa na furaha.
Sawa, Benjamin, nikiangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC mnakwenda kukutana na Simba Sports Club ambao wamecheza michezo 18, wameshinda michezo 12, wametoa sare michezo 5, wamepoteza mchezo mmoja wakiwa na alama 41. Lakini nyinyi kwenye msimamo mko nafasi ya 11. Mmeshinda michezo 5, mmetoa sare michezo 6, mmepoteza michezo 7 mkiwa na alama 21. Nikiangalia tofauti hapo ni alama 20. Kama wachezaji, mkiangalia huu msimamo, hakuna namna ambapo unawaathiri ama
Alama na nafasi ya mtu sivyo vinavyocheza uwanjani. Sehemu aliyopo mtu na nafasi iwe ya juu ama ya chini ama sehemu gani au pointi, sizo zinazocheza uwanjani. Zinazocheza uwanjani ni wachezaji.
Kwa hiyo hamwathiriki na wala hamna pressure na Simba kuwazidi alama 20.
Hatuathiriki wala hatuna pressure. Hatuathiriki wala hatuna pressure, ila tunaenda kutafuta matokeo, kwa sababu kuwa katika nafasi ile Mwenyezi Mungu amewapangia kwa pale, na sisi kuwa katika nafasi tuliopo ndipo Mwenyezi Mungu alitupangia tuwepo pale kwa wakati huu, lakini tunaondoka. Usifikiri tutakuwepo pale pale.
Mnatoka pale.
Pale tunatoka.
Tunatoka lini hilo ni Mwenyezi Mungu anajua, lakini tupo pale kwa muda. Kwa maana hiyo kuwa nafasi waliopo Simba na nafasi tuliopo sisi na pointi walizonazo wao na mechi walizopoteza wao na mechi tulizopoteza sisi, sisi haituathiri kwa sababu ndo matokeo ya mpira ndivyo alivyo. Sisi tunaenda kupambana ili tuweze kupata pointi 3 muhimu, lakini bado nazidi kusema kuwa sisi tunapanga, lakini Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi bwana naogopa sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo kila kitu. Kwa sababu hata tunavyoenda kucheza tunasema Mwenyezi Mungu naomba nisaidie niweze kufanya hivi. Unaona, ukitoka salama namshukuru Mungu. Kwa maana hiyo kwa tuko vizuri, tumejipanga na tuko tayari kulicheza lile pira letu. Litakuwepo, wala usijali.
Pira gani hiyo?
Litakuwepo, siulize unalijua. Usitaki kuuliza, litakuwepo.
Sawa. Sawa, sawa, tuna amani sote na Benjamin Asukile anasisitiza tuwe na amani.
Ili uwe na amani. Yeah.
Tuzungumzie pia kuhusiana na bonus. Mmekuwa mkiwekewa bonus sasa hivi na Simba wa Bahari. Silent Ocean wanakuambia hawana baya.
Na ni
Wasafirishaji hawa wa mizigo hawana baya Silent Ocean eh?
kweli hawana baya. Yaani hawana baya kwa 150%, sio 100. Hawana baya kwa 150%.
150
Kwa sababu kile wanachokiahidi ndicho wanachokitekeleza. Tena kwa wakati. Nasema kwa wakati tunapata.
mnapata kile walichokiahidi.
Unajua hata mtu kwambia anakupa shilingi 1 lakini kaja kwa wakati ni bora kuliko yule anakuahidi senti 5 lakini kaja baada ya mwaka au baada ya siku kadhaa mbele, sijui 5, 6, 7, 8. Kwa hiyo kile tunachokipata kinakuja kwa wakati na kinatusaidia. Kwa sababu maisha, mpira ni maisha ya mtu. Sisi sote tunatafuta pesa. Ile pesa unapoipata unajua unapangia nini, unajua wewe. Lakini inasaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu yani kwa vitu vile vidogo vidogo vile ambavyo kama mchezaji unahitaji, unaona, unavipata.
Nataka niwakumbushe kitu watazamaji wa Mpenja TV. Kuelekea mchezo huo wa Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, Silent Ocean wameahidi kuwapatia Tanzania Prisons milioni 30 endapo watashinda katika mchezo huo, lakini wakitoa sare Tanzania Prisons watapata milioni 10 kutoka kwa Simba wa Bahari Silent Ocean. Kwanza hii kuwekewa kiasi hicho cha milioni 30 na Silent Ocean hawa, nyinyi kama wachezaji kwenu ni faraja kiasi gani kuelekea mchezo dhidi ya Simba?
Ni faraja kubwa kwa sababu ndio maana nakwambia sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza, ila kadri siku unavyozidi kwenda, si unajua
Inapanda, kiwango kinapanda.
kwa mtoto kama ulimzaa na yeye, si unamwona anakuwa kadri ya siku unavyozidi kwenda, unaona mtoto anakuwa. Kwa ndio maana naye ameanza kadri unavyozidi mtoto anakuwa. Kwa hiyo inazidi kuongezeka kadri siku unavyozidi kwenda. Mwisho wa siku shangaa akamwambia kuna milioni 50.
Sawa kabisa.
Unajua kuna milioni 100. Unaona, atakuja kufa mtu uwanjani ujue.
Kwa ajili ya milioni 100.
Kwa ajili hela hizo unajua.
Sasa mimi nataka nijue ni kwa namna gani ambavyo mmefarijika na vipi mnakwenda kuipambania milioni 30.
Sisi tunafarijika sana na tumefarijika sana. Na nafikiri hata familia zenyewe zilizopo nyumbani zinafarijika kusikia kitu kama hicho. Na huwa wanaongeza dua zaidi kuwa wazipate hizo hela, kwa sababu wanajua wakizipata na wenyewe wanafaidi, unaona. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa na morali mkubwa zaidi, unaona, kwa sababu sio siri. Ndio maana nakwambia kila mmoja anatafuta pesa. Unapoiona pesa mbele yako, I say, usifanye masiara. Mtu anatumia na nguvu za ziada. Kwa maana hiyo kuwa wachezaji kama wachezaji toka wameanza kutoa ahadi na bonasi wanazozitoa na Silent Ocean, wachezaji wamekuwa na amani sana na wanafarijika sana kwani na kuwa na udhamini wa aina kama hii. Ujue nikwambie tu kweli, hatujawahi kuwa na udhamini wa aina kama hii. Udhamini wa aina hii toka mimi nimeanza kucheza mpira, au sio? Afu nimeingia kwenye timu kwa mfano kama hivi sasa nipo Tanzania Prison pale. Toka nimeingia niseme Prison pale hatujawahi pata udhamini wa aina kama hii. Ni kwa mara ya kwanza na wanafanya. Wachezaji wanafarijika sana. Sana.
Kwa Simba unawaambia nini mnapokwenda kukutana nao wakati tayari mmeshaahidiwa milioni 30 ukiondoka na alama zenu 3?
Yani
Kutoka sare milioni 10.
nashindwa niseme nini?
Waambie wana Simba.
Nashindwa niseme nini, lakini mpira sio maneno na mpira sio siasa, mpira ni vitendo. Unaona? Vitendo vitaonekana uwanjani. Ila wajue kwa ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwa pande zote mbili, kwa sababu wote tunacheza ligi moja, na kwa wajue kwa Sio mchezo yani.
Asukile, yani kuna neno linataka kuja lakini unalizuia.
Anyway, tuachane na hilo. Lakini najua ilikuwa ni mchezo ambao utakuwa mgumu na ni mchezo ambao utakuwa na ushindani na mchezo utakuwa na burudani ya kila aina, kwa sababu Tanzania Prison ya saizi sio ile ishazoea hii, unapata kila kitu. Unapata kila kitu uwanjani mule yani. Unalikuta gwaride, unakuta kachumbari, unaona ndio mpira utakaochezwa kesho kutwa. Kwa hiyo ujue kwa tu siwezi, ndio maana nasema kuongea sana, sababu mpira sio siasa. Mimi naweza nikawa naongea sana lakini nikashindwa kutekeleza uwanjani. Sitaki kitu kama hicho. Mimi nataka vitendo.
Sawa, zungumza na mashabiki wa Tanzania Prisons ambao wataka kushuhudia mtanange huo pengine kwenye television ama pia wengine wakija katika dimba la Benjamin Mkapa.
Wale mashabiki wa Tanzania Prison, kwanza nawapongeza kwa kusherehekea Krismasi vizuri, walienjoy sana kwa kuweza kuiona timu yao imepata matokeo siku nzuri. Unaona, na tunawaahidi sisi tunataka tuendeleze furaha yenu na msherehekee vizuri mwaka mpya popote pale mlipo, popote pale alipo, waliopo Dar es Salaam, waliopo mikoani, askari yote Tanzania nzima wa jeshi la magereza, kwa sababu najua wanaipenda sana timu yao na wanatusapoti kwa hali na mali. Sisi tunawaahidi tutapambana kadri ya uwezo wetu. Lengo letu mwaka huu mumalize vizuri na muanze vizuri. Kwa hatutawaangusha, tutapambana kadri ya uwezo wetu, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu hatutendee yale yaliyo mema.
Sawa, mimi nikushukuru sana Asukile.
Nashukuru sana.
Ni Benjamin Asukile, nahodha wa Tanzania Prisons, ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa kuelekea mchezo dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 30 mwezi huu wa 12 2022. Ameweza kutujuza maandalizi yao kwa upande wa wachezaji, lakini pia kubwa pia amezungumzia kuhusiana na ile bonus ambayo imewekwa na Simba wa Bahari Silent Ocean, milioni 30 endapo wataweza kushinda katika mchezo huo, lakini milioni 10 endapo watatoa sare. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu na ofisi za TTCL. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Achimwene Safari, wasafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako kila siku. Kuna namba za simu zitakuwa zinapita hapo. Kama unataka kusafiri kwenda maeneo hayo ambayo nimeyataja, basi unaweza kuwapigia moja kwa moja wakakupa maelekezo na hutokaa kujutia kusafiri na Achimwene Safari. Vunja Bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.